Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na komenti kwa Mange Kimambi baada ya kusema kwamba ya kuandika ujumbe wake mrefu kweli kweli kwenda kwa wanaharakati kwamba jamani, mkisema mumkanseli Diamond kwa sababu yuko karibu na chama cha CCM, basi hapo mnatakiwa mwakanseli wasanii wote kwa sababu Alikiba, Harmonize wote tuliona wanapambana katika wote, kwa akasema tuwakanseli wote, na akasema kwamba kama ni kupata wasanii ambao walikuwa wanasimama kukosoa na nini, hapo unapata watu wanne tu,
Yep. Okay. Wakina Nandy, yaani asilimia tuseme asilimia kama 90 hivi. Wanne tu.
Roma, Nay wa Mitego, Idris Rotani pamoja na Jide.
Okay. Yeah.
Hayo ni maelezo ya Mange Kimambi. Sasa komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba da, umeongea pointi sana. Ni kweli wasanii wote ni CCM. Kama tutaamua kumsapoti sawa, na kama tutaamua kutomsapoti kisa yeye ni CCM, basi wasanii wote tuwapinge vikali.
Sana. Kweli, kwa maana yake ndio hivyo, na sio wasimchukue tu kwamba kwa sababu ni Diamond, kwa sababu kama ni hivyo itakuja itafikia pointi atatajwa Alikiba kesho. Kesho ametajwa Alikiba kwa nia tuzo fulani. Anaomba kula kwa wananchi, wanasema kwamba wewe ni wewe, watakumbuka bora tumpe Alikiba. Alikiba naye pia kigezo cha Diamond kushindwa kumpa kula mwaka huu, kutompigia kula ni kwamba ni mwanachama wa CCM. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho pia wasanii wengine pia wanakifanya.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba nimekwambia hatutaki ujinga, uzalendo wa Afrika ni muhimu kuliko Diamond Platnumz. Kura nyingi ni kwa Burna Boy. Sasa Diamond sio Mwafrika.
Sio Mwafrika, ni Mchina.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ndo maana mimi nampigia kura Burna Boy kwa sababu kwamba dada kupitia Diamond wasanii wapate la kujifunza, ndo maana tunakomaa naye hatoboi, ili iwe ni fundisho kwa wasanii wanaojipendekeza. Kwa sababu kwamba mimi naona tusiwasapoti wote, maana kama mtu anafurahia mateso ya mtu mwingine basi hatupaswi kusherehekea mafanikio yake. Kwa mwingine anasema kwamba jamani, msanii kuwa mfuasi wa chama fulani sio kosa, bali ni haki yake ya msingi ya kidemokrasia. Ni kweli.
Kweli. Kwa maana yake sema yani
Ndio maana pia hata kwamba mwanachama wa chama fulani au kiongozi wa chama fulani sio kosa kusikiliza muziki.
Ya, kweli. Lakini sasa hapa yani hapo labda kinacho nani, yani labda cha kuepuka, kwa sababu najua unapokuwa msanii ni kwamba wewe ni msanii wa vyama vyote tunaweza kusema.
Yeah.
Kuna watakao kusikiliza wa NCCF, si wa nani NCCR. Eti NCCF, NCCR, kuna wa Chadema, kuna wa ACT Wazalendo, kuna wa CUF. Kwa kila mtu wanakusikiliza wewe, huyu ni Diamond mimi nampenda sana lakini ni wa chama pinzani. Sasa wewe unapoingia kwa jukwani, alichokiandikaga hata Roma Mtego, ogopa sana fanya na
Nani? Roma Mitego?
nili Roma Mkatoliki alichokiandika alisema kwamba hivi, nyie sio vibaya kupiga kampeni. Tatizo ni kwamba unapoingia unapenda kumaliza kuimba, ni unataka kutoa kaneno fulani kakupondea wale wapinzani. Wewe cha msingi wewe imba, hata kama unaandika mashairi yako, basi ile mashairi yasilete ukakasi kwa chama kingine, kwamba mara wale mwaka huu mpaka watapumulia mipira, si ni nini. Wakati kule unasema napumulia mipira, kuna mashabiki zako pia. Kwa hiyo tunga wimbo ambao kidogo unaona kwamba hivi unawafaa tu Chama cha Mapinduzi tu, yani kwamba hapa nawasifia tu kwamba sisi tutafika mbali.
Kwamba kama hiki ni chama changu basi tutafika mbali na nini na vitu kama vile.
Hivi tuwasifia vile, lakini sio kwanza kuwapondea kwamba mwaka huu hao wengine mpaka watakubali, wataisoma namba mpaka
Uto si, yani ni kama vile mechi ya Simba na Yanga.
sasa ndio hapo sasa wanakuta sasa hapo, maana sisi anatuambia kwamba tutapumulia mipira, tutaonana. Ndio inakuja sasa kwenye inapofikia kwenye matuzo kama haya wanajikataa.
Anasema jamani, msanii kuwa mfuasi wa chama fulani sio kosa, bali ni haki yake ya msingi ya kidemokrasia. Naye ni binadamu, ana mapenzi yake na maamuzi yake kuwa katika chama fulani. Anasema tusimuangalie maamuzi, kwamba tusimuingilie maamuzi yake na itikadi zake. Sisi tupende mziki wake na ambao huu kwamba sisi tupende mziki wake na ambao ndio huu sasa unamfanya awanie tuzo, na tujue kuwa alitangaza vyema taifa letu huko nje, hicho tu, lakini sio vingine.
Kwa sababu kila mtu ana itikadi zake.
Kasa kwamba Diamond anawatesa sana, yule ni habari nyingine mjini.
Watu wanapata mwao, watu wa haha.
Ah, se.
Yaani kichwa kimoja tu kimetikisa wanaharakati.
Yani hatari sana. Yaani watu wameamua kusimama.
Kwa sasa kwamba safi ni anasema kwamba safi ni mimi, pointi yangu ipo hapo hapo. Alikuwa anamaanisha na mimi, sasa anasema ni mimi.
Okay.
Anasema na mimi pointi yangu iko hapo hapo. Nataka zana za uzalendo itoke kwa kila mtu, afanye anachojisikia.
Okay.
Maana wasanii wenyewe sio wazalendo.
Wasanii wenyewe sio wazalendo. Kila mtu afanye anajisikia.
Mwingine anasema kwamba dada Mange, haki Konde Boy alifanya nini? Sasa Konde Boy alituambia kama hatumpendi. Jamani, kwa sababu kwamba logic ni kuwa anayejisikia kumsupport atamsupport, ila kwa tusiotaka isiwe jambo la ajabu, kwani yeye pia huwa hasapoti kazi za wasanii wenzie kama kina Ali wanafanya, kama kina Ali wanavyofanya. Anasema lini huyo Diamond anasema kwamba ataposti kazi za wasanii wenzake. Pumbavu kabisa na domo lake. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unataka kusema kwamba tusimsupport Diamond, sio? Mbona Diana Nyange ametoa nyimbo juzi tu hapo, hata kusapoti hajamsapoti. Anasema kati ni ndugu yake wa damu kabisa. Alimsapoti bwana, sasa posti kwenye story.
Alimposti.
Kwa sababu kwamba jimbo baya vile, yani sababu kaimba na Davido ndo tusapoti, hata ni mbaya. Anasema kwamba halafu pale Diana alikuwa anashindana na mtu wa nchi nyingine. Mimi msanii akitoa nyimbo kali na msapoti bila hata kuniomba, ila kama ni mbovu hata nilipe sisapoti.
Hiyo ni Mange Kimambi.
Anasema kwamba halafu pale Diana alikuwa anashindana na mtu wa nchi nyingine.
Nani sasa kashindana naye?
Sijui. Huyu hapa mwingine anasema kwamba gari alinunua Sadala haifiki hata milioni 200. Inaitwa Escalade Cadillac ya kawaida mno sana tu. Rolls Royce ni bilioni 1 kuendelea. Diamond bado sana.
Haya bana, lakini mwenzako ndo kashapiga hatua. Hata kama milioni 200 sio kizembe.
Sasa kwamba hapo sasa kwenye kujigamba ndiyo kunamfanya kuwa tofauti na wasanii wengine wa CCM. Jamaa anazidi mashauzi hapo, akipata tuzo ataweka na caption zake zile za kuwadharau wengine. Diamond kazidi jamani majigambo.
Kisa, lakini Mange akasema kwamba ni wasanii wote. Karibia wote wanafanya hivyo. Majigambo nini kujimodify.
Anasema kwamba tubaki na hao hao watatu wanatosha kabisa, tuachane na hao wanafiki.
Tubaki na kina Nay, Jide na kina Idrisi, Roma Mitego fresh.
Idris, hao watatu wanatosha. E bwana, Roma Mitego ndo nani wewe unayemsema?
Roma Mkatoliki yani.
E bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.